Mbona hapa tuwadhanie waumini kheri, tamam. Na hapa mbona suu dhanni min alhazmi, dhana mbaya katika ushupavu. Kaambia naam, hizi hadithi lazima tuziozeshe. Pana fani mzima katika kuchukua hadithi, aljamu bainal hadithain, kuikusanya kutoa maana mazuri. Iko wanazuoni wameziandika mambo mingi. Akasema waumini, sasa hivi umemkuta mtu maskini hupita katika njia, na ukimwangalia ameelekea huko mbele kuna baa, hufai kumdhania kuondoa baa pale, hata kama mbele kuna baa, si njia ile watu hupita. Dhunnu bil mu'minina khaira. Akamwambia naam, nimefahamu hapo. Haya pili, akamwambia umeketi kitini mlangoni kwako, kwa kitini umekaa. Kuna wale wazee wa kukaa kulinda nyumba wale, aketi pale kitini ili binti hata mmoja saa 10 asitoke kununua viazi. Kuna wazee hawataki machezo. Keti pale, ajua binti yuko ndani, mara ghafla umuone binti yako huyo hapo atokeza kwa mbele yuaje, watoka wapi binti yangu? Akwambia nimetoka na mlango nyuma, nimeenda dukani mara moja. Baba, hufai kumdhania vizuri pale, suu dhanni min alhazm, kwenda kufuata nani dukani? Hadithi zote mbili zina maana nzuri na zote mbili zina mahali pake. Ni mke hakukuomba ruhusa, ati wallahi nakuamini sana, hata usiponiomba ruhusa kwenda feri haina shida. Shehe, suu dhanni min alhazm. Boss, umenambia waenda markiti, alokuambia usonge mbele feri nani? Wanidhania vibaya? Nakudhania vibaya.